Viongozi, nimeeleza hapa, viongozi wapo, kuna mbunge wenu muuni uni. Hatuwezi kuendelea kuendeshwa na wahuni, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Sasa hilo nimeeleza. Tunaye mbunge wetu ni binti yangu, namfahamu vizuri sana toka akiwa chuo kikuu, namfahamu vizuri Tulia. Ana uwezo wa kuendesha jimbo hili. Ana uwezo kabisa, ana uwezo. Tunataka watoto atambue. Hatuwezi kuendelea na kuendeshwa na watu wahuni. Akaendesha shamba lake, akaendesha hoteli zake kule.
CCM oye! Tumsikize rais wa sasa.
Kwa sababu mkiiba mafuta mtachelewesha kazi ya ujenzi wa barabara hii. Barabara hii itakapokamilika, watu watafanya biashara, watalii watapita hapa, watu wa kila aina watapita hapa. Ni wasiwa na Mbeya, tumchague Tulia. Nasema uongo ndugu zangu? Tulia anafaa kweli, Tulia ni mpole kweli, ataleta maendeleo na mambo yatakwenda mbele.
Tumsikize mtoto wa mwisho wa Dr. Tulia, mtoto wake wa kuzaa kabisa wa mwisho.
Kwa jina anaitwa mtoto wa Tulia. Mama alisema akinipa hela nanunua pipi, biskuti na maziwa. Mama amesema tumchague Tulia atuongoze jimbo la Mbeya. CCM oye! Alafu akasema tuimbe ukuti ukuti, wenzetu wenzetu, kago wanagari, tupeleke hospitali asije kusema na baba ya yesa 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 ya bado kidogo yesa yesa yesa.
CCM oye! Mwe anachofanya sawa sawa, mwanangu mwanasiasa, tena msomi, tena mwelewa na msafi. Asante.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara